Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Kilichomtokea Miriam Makeba kiliwahi pia kumtokea nguli wa muziki Fela Kuti, binadamu pekee aliyefunga ndoa na wanawake 27 ndani ya siku moja tu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Fela Anikulapo Kuti alikuwa ni mwanamuziki maarufu sana wa miondoko ya jazz kutoka Nigeria. Alitikisa Afrika nzima huku akijizolea umaarufu usio na kifani. Aliutumia mziki wake kuelimisha jamii na pia kukosoa tawala za kijeshi ambazo zilikuwa zinabadilishana madaraka tu kupitia mapinduzi ya mara kwa mara yasiyokwisha. Fela alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1938 huko nchini Nigeria. Alikuwa na misimamo migumu sana isiyoyumbishwa kirahisi. Alichukizwa pia na utawala wa kijeshi na kandamizi zake. Mwamba Fela Kuti alikuwa ni mpambanaji aliyekamilika haswa. Anakumbukwa kwa mengi sana. Na pia leo tumkumbuke basi. Hivyo kutokana na nyimbo zake nyingi kukosoa watawala, Fela alijikuta maisha yake yote akiwa jela, huku na vipigo vya mbwa koko vikiwa ni sehemu ya maisha yake yote. Alikula vipigo lakini bado hakuchoka kuwaimba na kuwakosoa wanajeshi. Fela umaarufu na msimamo wake ulimfanya aishi huku ameshikilia roho yake mkononi. Wakati fulani alikuwa na wanawake 52. Aliwahi kupandisha bendera na kujitangazia jamhuri yake iliyofahamika kama Fela Kuti Republic, yani Jamhuri ya Fela Kuti. Afrika kuna mambo sana. Hata mwaka 2008 Nkunda Batware Mihigo aliwahi kujitangazia taifa lake huko Kivu, Kongo. Lakini tuachane kabisa na hayo, turudi kwa mwanamuziki mkongwe nchini Nigeria, Bwana Fela Kuti. Baada ya kuanzisha Fela Republic, kulighadhabisha sana serikali ya Nigeria. Kitendo hicho kikalazimu jeshi livamie jamhuri yake. Wanajeshi walipovamia kwa Fela Kuti, walifanya kitendo cha ajabu sana. Unajua, naweza kusema kwamba wanajeshi wakati mwingine wanakosa nidhamu jue. Walipofika walimkuta mama yake mzazi Fela Kuti na kumkamata ili kumkomesha. Wakachukua uamuzi wa kumsukuma kutoka ghorofa ya pili hadi chini. Akadondoka na kufariki papo hapo. Kitendo hicho kilikuwa ni kitendo cha kinyama sana kuwahi kutokea. Hapo Fela kama akachanganyikiwa hivi, akaamua kuichukua maiti ya mama yake akaipeleka makao makuu ya jeshi na kuiacha hapo na kuambia wamle nyama, maana hicho ndicho ambacho walikitaka. Watawala walitaka Fela aimbe nyimbo za kuwasifu. Fela akakataa kabisa, akaimba nyimbo za kuwakosoa. Malipo ikawa kila siku yuko jela na kipigo juu ya kipigo. Hayo ndiyo yakawa maisha kila siku. Sasa unajua ilikuwaje? Mbali na kwamba Fela Kuti alikuwa anachezea kipondo kila siku, ila tabia yake kuikosoa serikali ya Nigeria hakuwahi kuiacha na wala hakuchoka pia. Kila alipokuwa anakamatwa na kula kipondo, ndivyo alivyozidi kuikosoa serikali ya Nigeria. Na tena alikuwa anakosoa zile sehemu nyeti kabisa za serikali kama vile usalama wa taifa na kumshambulia rais moja kwa moja. Itakumbukwa moja ya sababu kubwa iliyopelekea wanajeshi kuvamia Kalakuta Republic ilikuwa ni baada ya Fela Kuti kuwatukana wanajeshi kama kawaida yake na kuwafananisha na mazombi au misukule fulani tu hivi, huku akiwalaumu wanajeshi wa Nigeria ya kwamba wao ni wapuuzi, maana wanachoambiwa na wakubwa zao wanatekeleza papo hapo.
pasipo kusita wala kutafakari aina ya amri wanayopewa. Hivyo akawafananisha na wanajeshi wapuuzi ama washenzi fulani tu hivi. Sasa kitendo hicho kikapelekea wanajeshi kuvamia Kalakuta Republic, makao makuu ya mwanamuziki Fela Kuti, na kumkamata mama yake mzazi Fela. Kisha wakamrusha kutoka ghorofa ya pili mpaka chini, pamoja na kuwapiga watu waliokuwepo hapo na kuchoma moto baadhi ya nyumba. Mama yake Fela Kuti alipatwa na majeraha makubwa sana. Ndipo hapo alipofariki dunia. Mama yake alikuwa anaitwa Funmilayo. Lakini asikwambie mtu jamani, mama anauma sana. Tena asikwambie mtu yeyote yule. Kitendo hicho kilichanganya sana akili ya Fela. Akachukua uamuzi mgumu wa kuutia mwili wa mama yake katika jeneza na kisha kuupeleka moja kwa moja kwenye kambi ya kijeshi iliyofahamika kama Dodan Barracks. Lakini kulingana na taarifa hizo kusambaa kama moto wa kifuu Afrika nzima, kitendo hicho kililichafua sana jeshi la Nigeria. Basi Jenerali Obasanjo akajitokeza na kukanusha taarifa za kwamba wanajeshi wa Nigeria hawakuhusika kabisa na kamwe hawawezi kufanya upuuzi wowote ule, kwamba wanajeshi wa Nigeria hawawezi kufanya hivyo. Basi mtaalamu Obasanjo akasema ya kwamba ni kweli wao walivamia katika makazi ya Fela Kuti, lakini waliomtupa mama yake Fela Kuti gorofani ni wanajeshi wasiojulikana. Yaani kauli hiyo ilitosha kabisa kumfanya mwanamuziki Fela Kuti kuingia tena studio na kuandika kibao kilichofahamika kama Unknown Soldiers, akiwa na maana ya wanajeshi wasiojulikana. Ndani ya kibao hicho alisema na kutaja maovu ya wanajeshi wa Nigeria, jeshi ambalo lilituhumiwa na mambo ya ubakaji na mauaji yasiyokuwa ya lazima miaka ya 70 mpaka ya 90 pia. Hata hivyo, Fela Kuti hakuishia hapo tu. Alienda mbali zaidi na kuandika nyimbo zingine mbili. Moja aliipa jina la Coffin to the Head of States. Humo ndani alimchana wazi wazi pasipo hofu yoyote ile Jenerali Obasanjo kama ni moja ya kiongozi wa hovyo katika uso wa dunia. Alimchana pia msaidizi wake aliyefahamika kama Musa Yar'Adua kwamba alihusika na kifo cha mama yake mzazi. Mbali na kuimba nyimbo hizo mbili, wanajeshi hawakuacha kumuandama mtaalamu Fela Kuti, mwanamuziki aliyetikisa Afrika nzima na dunia. Fela Kuti alikuwa ni njema sana. Kwanza itakumbukwa alikuwa na uraia wa mataifa zaidi ya 10, lakini pia akiwa ni mpinzani mkubwa wa serikali ya Nigeria. Basi baada ya mambo yote ya hovyo kutokea katika nchi yake ya Kalakuta Republic, kuharibiwa vibaya na baadhi ya nyumba kuchoma moto, basi mtaalamu aliamua kuhama na show zake zote akawa anazifanyia katika Crossroads Hotel hapo katika jiji la Lagos, na akajitengenezea mji wake uliofahamika kama Ikeja. Mbali na kwamba alikuwa ni mwanamuziki na mtetezi wa wanyonge, lakini kuna tabia moja ambayo Fela Kuti alikuwa nayo, na hii tabia iliwashangaza wengi sana, maana alipenda sana vimwana. Vijana wa Kariakoo pale wanaita pisi kali. Alipenda sana kujiachia na wanawake, na hata kipindi anaanzisha na kujitangazia nchi yake ya Kalakuta Republic, alikuwa amezungukwa na wanawake zaidi ya 52, bila kusahau wapambe wengine. Lakini tuachane kabisa na hayo. Wakati anapiga show zake hapo Crossroad Hotel, ndani ya siku moja alifunga ndoa na wanawake zaidi ya 27 kwa wakati mmoja. Kama Waswahili wanavyosema, ponda mali kufa kuaja. Mungu alimpa pesa nyingi sana Fela. Kwa kipindi kile Fela Kuti anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5 mpaka milioni 10. Mungu alimpatia kipaji na umaarufu pia, lakini pia alimpa nyota ya kupendwa na warembo mbalimbali. Kulingana na aina hiyo ya maisha, wa Nigeria wakaitambua kama Fela Kuti Life with Kalakuta Queens. Ni kweli kabisa kwamba adui yako hatoki mbali. Mpaka mwaka 1980 bado serikali iliendelea kumkamata kamata Fela, Na kumgasigasi na pia kumpatia figisu figisu za kila rangi. Hakika hakuna rangi aliacha kuiona. Kulingana na taarifa ni kwamba Fela Kuti amekamatwa zaidi ya mara 200, lakini pia kila alipokuwa anakamatwa alipata vipigo. Mbali na yote hayo, mwanamuziki na mtetezi Fela Kuti hakuchoka na hakuishiwa vituko. Kila baada ya muda alikuwa anaachia nyimbo kali sana. Wazungu wanasema jamaa alikuwa anaachia hits by hits, tena bila hata kuchoka. Na safari hii akamkosoa vikali Jenerali Muhammadu Buhari pamoja na msaidizi wake Tunde Idiagbon, akiwakosoa katika nyimbo zake ya kwamba ni viongozi wasiokuwa na utu na hawafai kuwa viongozi ndani ya Nigeria. Fela aliwafananisha viongozi wa Nigeria sawa na mashetani. Huyu jamaa alikuwa na udongo wa zamani wenye misimamo mikali sana kuliko hata Tundu Lissu. Maana kuna watu wanasema serikali ni serikali na wengine wanasema kwamba serikali ina mkono mrefu sana. Kitendo cha wanajeshi zaidi ya 500 kuvamia kwa Fela Kuti na kumuulia mama yake mzazi kulimfanya aichukie serikali yake mpaka anaingia kaburini. Kiongozi wa nchi Muhammadu Buhari hakutaka tena utani na Fela Kuti. Ilipofika mwaka 1933, Fela akatengenezewa kesi ya kuhujumu uchumi. Jamaa akakubali matokeo. Akakaa gerezani kwa muda wa miaka 3 hivi na kuachiwa huru mwaka 1986. Wanasema mtoto wa mamba ni mamba tu. Alivyotoka tu akaandika kibao kingine hatari sana kilichofahamika kama Beast of No Nation. Mambo yakawa ni mambo. Humo ndani akamchana tena Muhammadu Buhari na kumkosoa vikali sana, tena yeye na serikali yake, huku akidai kwamba serikali ya Nigeria ni ya kipuuzi na kipumbavu pia. Ndani ya kibao hicho cha Beats of No Nation pia alimkosoa vikali waziri mkuu wa Afrika Kusini Bwana Peter Botha. Lakini pia katika nyimbo hiyo alimkosoa vikali sana Rais wa Marekani Ronald Reagan kwa kushindwa kusimamia vilivyo ubaguzi wa rangi ndani ya Afrika Kusini. Na pia hakuishia hapo, alienda mbali sana kwa kuukosoa pia umoja wa kimataifa. Lakini harakati zina mwisho wake jamani. Maana kwa vile Fela Anikulapo Kuti alipenda sana wanawake, ni kweli wanawake hao hao hawakumwacha salama. Ilipofika mwaka 1997, Fela anasadikika kwamba alikufa kwa ugonjwa wa ukimwi na msiba wake ulihudhuriwa na watu wengi sana, zaidi ya milioni 1, na kuweka rekodi ya kipekee sana barani Afrika na vitongoji vyake. Baada ya Fela Kuti kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 58, basi mziki wake uliendelezwa na mtoto wake wa mke wake wa kwanza kabisa anayefahamika kama Femi Kuti, ambaye alikuwa kwenye bendi ya baba yake tangu mwaka 1970. Asante sana mtaalamu Fela Kuti kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuleta usawa barani Afrika na kuwatetea wanyonge kwa miaka yako yote. Lakini shetani huwa hazeeki. Muhammadu Buhari yeye bado yupo, na katika serikali yake kajaza watu wake kule. Ila kwa sasa Nigeria ni moja ya taifa tajiri barani Afrika, ila Boko Haramu bado inasumbua. Sijui hata mwisho wake ni lini, lakini hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Wa The Father Gate.
Nyote mnakaribishwa.